Ningekuwa yule jamaa mtangazaji wa ITV basi ningesema kivumbi leo. Inaonekana kama vita imekuwa kubwa kweli kweli baina ya Rayvanny pamoja na Paula. Hawa ni wapendanao. Kuna msanii mmoja alishawahi kuimba huko nyuma kwamba siku zote wapendanao ndo huwa wanakuwa maadui pale siku zinapotimia. Rayvanny amemshambulia kweli kweli Paula. Hii ni baada ya FAHYMA ambaye ni mwanamke wake Rayvanny right now kumshambulia Paula na Paula kumjibu. So Paula anapambana na watu wawili, anapambana na Rayvanny pamoja na FAHYMA. So mambo yamekuwa tafan kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, I mean huko Instagram. Hii ni baada ya Rayvanny kutaja sababu ya yeye kuachana na Paula. Anadai kwamba Paula alitembea na kaka yake ambaye anamheshimu sana kwenye huu mziki. So kuna baadhi ya watu wanahisi pengine ni DIAMOND, cause Rayvanny anamheshimu sana DIAMOND. Nimesoma comments za watu wengi, baadhi ya watu wanahisi pengine alitembea na DIAMOND. Mumpumzisheni jamani. Ngoja nikwambie varangati lilianzia wapi. Varangati lilianza baada ya teaser ya ile reality show ya Paula pamoja na mama yake Kajala kuachiwa, ambayo itaonyeshwa nadhani itakuwa ni siku ya sijui Jumatano, sijui Jumanne, I don't know. Kwenye ile teaser Rayvanny akaonekana. Kwa hiyo walishoot kipindi ambacho Rayvanny pamoja na Paula walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. And according to Paula, anadai kwamba walishoot huko Bagamoyo mkoani Pwani hapa hapa nchini Tanzania. Sasa FAHYMA baada ya kuona sura ya Rayvanny imeonekana kwenye ile reality show, akasema kwamba naomba muwe mna heshima na familia za watu. Hakukuwa na ulazima kumweka mwanaume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingependeza zaidi mngemtumia mtu mliye naye kwa sasa. Please, sitaki drama na familia yangu. Mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa, huyu wa kwangu muacheni kabisa. Akaendelea kwa kusema kwamba sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu. Kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyo aliye naye sasa hivi si mngemtumia au mngemweka? Kulikuwa kuna ulazima gani kumweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Paula akaja na kumwambia kwamba shangazi, hebu relax kwanza, huo muda unaofanya kuropoka ungekaa na huyo unayemuita mwanaume wako umuulize amefikaje fikaje hapo, ilikuwaje mpaka kashutiwa? Maana hiyo kipindi tumeshuti ilikuwa ni tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka upuuzi hapa. Waulize nao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 usiku. Kwa hiyo mashemeji zake ndo walimpeleka kule Bagamoyo saa 8 usiku. Hiyo ni reality show na huo ndio ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'ania bwana mmoja, but it's not worth it. Angalau una sababu ya kupigana, maana umezaa naye. I'm young and beautiful, na ndio maana naendelea na maisha yangu. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki, kaa naye. Hiyo unayoiona sio drama, ilikuwa ni kweli na huyo ni yeye. Bye. Hakuishia hapo, akasema kwamba alivyokuja alikuwa ana haki ya kukataa asirekodiwe na alikubali mwenyewe. Kwa hiyo ungetulia tu, maana hujui chochote. Usione watu tunakaa kimya kila siku ukahisi sisi ni wapumbavu. Rayvanny akaja kumpa sapoti FAHYMA, akamwambia Paula kwamba yo, respect my wife, nafuata maelekezo aliyopewa, mume wake asitumike hapo, don't use my image without my approval. Paula akaja kumjibu kwamba short fat guy, ungenyamaza tu maana mziki wangu unaujua vizuri. Image yako isitumike bila approval. Ulivyoweka gari yako mafuta kunifata nilipo, ulikuwa umelewa au mwenzetu wewe ni mwezi mchanga sasa hivi akili zako ndo zimerudi. Hebu mzee wangu tulia, maana ukitaka tubishane sitomaliza. Your image will be used as long as ulikubali mwenyewe, na sauti zako zipo ukikubali, then shoot. Kwamba kaa kimya, huu muda unakazana kuandika upuuzi, ungeenda gym kupunguza mwili. Rayvanny kuna muda alimtukana hapa, akasema kwamba Little girl biggest mouth in the world, domo, kwamba mtoto mdogo lakini mdomo mkubwa kuliko wote duniani. Mdomo ambao Rayvanny anauzungumzia hapa, wale wa Mbeya nadhani mnaufahamu vizuri, sio huu mdomo ambao mnautumia kula. Nina mengi but siwezi kubishana na mtoto wa kike. Don't use my image please. Paula akamwambia kwamba pumbavu kabisa, tena ilikuwa nasubiri sana uongee. Yaani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikra yangu, bora hata ningekaa na usichana wangu. Ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuzi wako. Kwa hiyo wakati Rayvanny anakuwa yuko na Paula, kumbe Paula alikuwa hajawahi kufanya mapenzi na mwanaume yoyote, alikuwa mtoto kigoli, mtoto mbichi. So anasema kwamba bora hapa angekaa tu na usichana wake. Ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifata. Ukisema imeji yako isitumike, uliwaza nini wakati unachezea watoto wa watu? Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuonyesha watu mimi siko hivyo wanavyofikiria. Na hilo domo ndo lilikufanya utelekeze familia, Mr. Big Nose. I'm done for today, tukutane Jumatano. Hilo domo sio mdomo wa kula jamani hapa. Naomba nirudie nieleweke vizuri, sio mdomo wa kula chakula, mdomo mwingine. So anasema kwamba hilo domo ndo lilikufanya utelekeze familia, Mr. Big Nose. Rayvanny akaja akamwambia kwamba nilikufata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe. And I'm so proud kuwa una furaha na mahusiano yako ya sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you, the day nilijua umetembea na kaka yangu niliyemheshimu sana kwenye mziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe, hapo nani alikuwa anamchezea mwenzake? Paula akaja akamwambia kwamba ulinipeleka kwa huyo brother yako, una any evidence, una ushahidi wowote, au ulinipeleka kwa huyo kaka yako? Hebu usiendelee kunichafulia image yangu tafadhali, ulivyonichafua inatosha please. Unataka kunifananisha na ujinga wako kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu, hadi demu wa rafiki zako unashinda nao hapo. Niache bwana, usinichoshe. Cha muhimu hapa YGM. Ulivyoenda kulala na dada wa dukani kwangu ukampa 150,000, naomba uniache pipilo. Raymond Shabani Mwakyusa, you know me very well, na unajua mdomo wangu ulivyo mchafu. Usinichokonoe, ishi maisha yako niishi maisha yangu. Kikaragosi wewe, eti my brother. Brother ya kwamba Paula alitembea na kaka yake na Rayvanny kimuziki. Sasa hapo ndo nakwambia kwamba baadhi ya watu wakaanza kupiga tathmini, ni mtu gani hasa anaheshimiana sana na Rayvanny kwenye industry. Wakahisi pengine atakuwa ni Diamond Platnumz ndo ametembea naye. Ila Diamond na Paula, jamani, ni nani sasa? Ni swali ambalo nadhani Rayvanny ametuacha nalo hapo, lakini Paula yeye anapinga, anasema kwamba hajatembea na huyo kaka yake ambaye Rayvanny anasema sijui alitembea naye. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Na majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.